Tadi kubange mtumishi tamwa oko bishop. Ha? Mimi si bishop. Ha, sindamanya tuko nabii mwombezi. Ni wale wale. Haya tena lakini kwani fia bugoma. Maana katika mikutano ya watu wa giza, wale unaokula na wao wako huko. Haleluya. Na ndiposa nataka nikwambie mwaka huu uangalie ni rafiki gani utakayetembea naye. Haleluya. Hata kama chumvi ikiisha, anaona huyo ndio wa karibu, unaendeka uombe chumvi. Mgoogle kwanza. Haleluya. Mgoogle kwanza atakusaidia ama anakupatia chumvi na aiweke kwa internet. Kuingia kwa Facebook huko kwa chumvi chako. Bana, kuna watu wanakuangalia maisha, kuna watu wanakufuatilia. Nasikia huyu anaomba huyu Mungu. Nataka tujue huyu Mungu wake aina gani. Paka wanauliza, je, huyu Mungu wao ni Mungu aina gani? Haleluya. Kunajua watu watakupiga vita, lakini vita hizi Mungu atakuwa ameshakuzingira. Haleluya. Maana yeye kila wakati anasema ninakuwazia mambo mema ya siku zako zijazo. Nakuwazia mambo ya amani. Haijalishi unapitia vita aina gani. Bwana asifiwe sana. Najua tuna mambo mengine huwa nikikueleza wewe huwezi kuyabeba. Maana kabona Yesu akofanu wewe. Wacha ule Yesu akae. Hata siku moja nilikuwa nauliza Mungu, hii huduma umenipatia ni huduma aina gani? Maana nikiketi hivi moto unawaka. Nikiketi hivi moto, kama watu wa ukoo wote wamekukataa. Tena wanakuja wanakuambia wazi kwamba bwana wewe ile mambo siku ile mambo itakupata. Utalilia, utachekea chooni. Na mimi naye ni radical. Mwambie kuna mambo mmepanga. Hapana, hapana. Anasifiwe sana. Sasa kama umemwamini Yesu, usimwamini yule Yesu wa wasiwasi. Atakalomba Mungu wa Yesu ndio kumwelewa sawa sawa. Tafuta Yesu aliye na uwezo mkuu. Bwana asifiwe sana. Ili uweze kuwa na amani katika maisha yako. Haleluya. Yaani Yesu aliye hai. Huu mwaka ni mwaka watu wanataka wajue Yesu. Haleluya. Maana juzi Mungu alikuwa anatuzungumzia kwamba simameni, amka, uangaze. Nuru yako tayari imeshakuja. Imeshakuja, iko juu. Kama ni biashara, nyota ya biashara upako kama ni upako wa biashara, hata kama ni ya kimataifa, imeshakuja. Haleluya. Sasa ni wewe mwenyewe. Hatutakuwa tukikaa katika vioski. Maono ya kioski toka hapo. Yaani hata watu kusema kwa mbele kwa soma hao, mimi nasomanga kwa baraka. Ai basi, ai kwa. Tumeona mwaka huu leso umebadilisha mara tatu. Sasa tumeona mwaka huu nywele kwa mwezi mara tatu jamani, hivi ni pesa ngapi? Hii ni 5,000. 5,000 mara tatu. Hey, yeah. Bwana Yesu. Mpaka mwisho wako utaanza kusikia na kuita devil worship. Ela unafikiri devil worship anatoa vitu za bure. Hallelujah.